Haya malalamiko ya wateja wetu yanatokana na nini? Kwamba kuna foleni, alafu magari yanakaa siku 4 na ile yadi ya shaba sasa haifanyi kazi kabisa. Sasa tunaona kauli hii imetutia mashaka kidogo kwa mamlaka yetu ya bandari. Kuna nini katika hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli hata mimi nilishangaa ile clip nilivyoiona, kwa sababu huo sio ukweli, na hata sijui yule aliyekuwa anasema vile alikuwa na nia gani hasa, kwa sababu baada ya kutokea ile tatizo tulikuja hapa na wenzangu tukapata documents ambazo alitumia yule mtu. Aliingia, naomba zile document tafadhali, ni vizuri tukaweka ili vitu wazi. Huyu mtu anaitwa, huyu dereva anaitwa Mambo, ingia bandarini 8 akatoka saa 11 bandarini. Lakini pia document hizi zinatuonyesha kwamba alipita Misugusugu Jumapili tarehe 9, ni checkpoint ya Kibaha pale.
Yaani hapa alikuwa tarehe ngapi?
Hapa alikuwa tarehe 10, tarehe 9 saa 8 usiku Jumapili alipita Misugusugu, akaingia hapa 10, ndipo aliporuhusiwa dokumenti zake, maana dokumenti zake zilikuwa tayari tarehe 10. Saa 10 na dakika 38 akashusha, akaondoka saa 11 na akaondoka
Shusha saa ngapi? Saa 10.
saa 11.
Na ameondoka?
Saa 10 aliingia saa 10 akashusha mzigo wake akaondoka saa 11 na same day.
Ndio. Same day.
Na hakuna, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu aliyekaa hapa siku tatu, hakuna hicho kitu kabisa. Na naomba yule operations manager wa kampuni, kwa sababu hii kampuni ni kampuni ambayo tunaihudumia hapa, ni kampuni muhimu sana hii Reload Logistics, wana mzigo wao wa kopa na tumewapa shed hapo, na pia tumewapa fork lift 4 za kuhudumia, kwa sababu tunajua umuhimu wa mzigo wa kopa na jinsi ambavyo unataka tujenge mahusiano na nchi jirani. Kwa hiyo tunawapa attention yote. Sasa tulishangaa huyu mtu alikuwa na lengo gani kusema hivi. Sio kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, yaliyosemwa na ambayo yanazunguka kwenye clip. Ni sielewi kwa nini alikuwa analeta tafaruku hiyo na kuleta hali ya kutoeleweka kwa jamii.
Kwa hiyo tuna eneo la TITS na eneo la bandari yetu chini ya mamlaka yenu, na kila eneo linafanya kazi yake vizuri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hii taarifa ya mtu ameingia hapa saa 10 anaondoka saa 11 ni kule TPA.
Ni TPA, hii ni TPA.
Ni TPA.
Yes, hii shedi ni yetu sisi.
Na huyu mtu wa shaba mmesema mmemtengea eneo lake
Ndio, tumemtegea eneo lake kubwa hapo.
na mmempa forklift zenu, na yule anasema aliwataka nyie alete za kwake.
Ndio. Sio taarifa ya kweli kwa sababu zilizopo zinamtosha na hata siku moja hajawahi kulalamika kwamba anahitaji forklift. Ndio maana tunasema hatuelewi lengo lake nini huyu mtu ambaye ametuma hiyo clip ambayo imeleta taharuki kubwa.
Hao wenzetu wa TITS mpo? TITS. Naye uje. Haya, na wewe pia tu unaweza kusimama hata hapa. Tupe mwenendo wa kazi zako hapa za kupokea wateja, kuwahudumia na kuondoka kwao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nakushukuru sana kwa kuweza kututembelea leo na kujua hali yetu ya kazi tunavyoendelea. Kama ambavyo mkurugenzi wa bandari alivyozungumzia utendaji wao na wa kwetu, kwa kweli kazi inaendelea vizuri, pamoja na hizo changamoto zilizopo, mzigo umeongezeka, lakini na jitihada mbalimbali zinafanyika kwa ajili ya kutoa changamoto zote hizo. Na hata sisi hatuna changamoto kama ambayo imeelezwa. Kwa mfano, kuna driver ambaye naye alitoa maelekezo kwamba amekaa anasubiri siku 3 kuingia kupakia. Tulipomuomba atupe taarifa zake, tulipokwenda kufuatilia kwa taratibu zetu ni kwamba alipewa booking, kwa leo kuingia siku inayofuata, na aliingia siku hiyo hiyo na akatoka siku hiyo hiyo. Alitupa details za container 4 na tulifuatilia. Kwa hiyo yale malalamiko yake tukaona hayana ukweli. Kwa hiyo na sisi vile vile tunasema hatuelewi nia hasa ya haya yote yanayotokea.
Kulitokea changamoto kama wiki mbili zilizopita kama mkurugenzi wa bandari alivyozungumzia, lakini sasa kuna improvement kubwa kwa sababu katibu mkuu aliitisha kikao cha wadau akatoa maelekezo kuangalia changamoto zilizopo na hali inakwenda vizuri. Kwa hiyo nakuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi inakwenda vizuri na movement katika bandari yetu inakwenda vizuri.
Mkurugenzi wa TPA umeeleza shida ya mfumo,
Ndio
lakini nakumbuka hapa tuna mfumo tumedevelop miezi michache iliyopita.
mfumo wa single window.
Yes, chini ya TPA. Lakini pia mna mfumo ambao mnautumia kutoka TRA. Hebu niambie, mifumo hii miwili inasomana, inaongea?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tuna mifumo mitatu. Kuna mfumo wa TICS ambao unajitegemea, kuna mfumo wa TANSIS wa TPA, wa TRA ambao unajitegemea, na sisi tuna cargo system. Hii mifumo inaongea. Sisi mfumo wa cargo system unaongea na mfumo wa single window. Kwa hiyo hakuna tatizo kwenye hilo. Mfumo ambao ni stand alone ni mfumo wa TANSIS. Huu ndio uko, na huu ndio mfumo mama hapa kwa maana ya ukusanyaji wa mapato. Na mara nyingi sana nashukuru sana TRA, mara nyingi sana mfumo unakuwa unafanya kazi, lakini inapotokea kidogo, kwa sababu ni mfumo mama kama ninavyosema, ikitokea hitilafu kidogo effect inaonekana kubwa sana. Na huo mfumo wa single window ambao tumeudevelop ni kwa sababu ni mfumo mpya, unakuwa na changamoto ambazo nawashukuru sana pia mamlaka ya mtandao e-government nao wamekuwa very active kuhakikisha kwamba mfumo unafanya kazi. Kwa hiyo tulivyoanza sivyo tulivyo sasa hivi, kila siku tunaona improvement kwenye hii mifumo yetu. Isipokuwa ni ukweli kwamba mfumo mmoja ukianguka bandari inasimama, na ndio tunahakikisha kwamba haitokei hivyo. Ndio maana tunaona masaa yakitokea, masaa kama ikitokea leo unaweza usi notice, lakini kama ikitokea weekend hata lisali moja ni tatizo kubwa sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni tatizo kwa sababu mfumo ukisimama, especially wa TANSIS ukisimama, bandari inasimama, kwa sababu haturuhusu manyo. Utakaporuhusu manyo tayari hapo unaweka tena mazingira mengine ya wizi na ubadhirifu. Hiyo haturuhusu, na haijawahi kutokea toka nimefika hapa bandari, hatujawahi kuruhusu kutoa mzigo kwa manyo, na nadhani hata Commissioner General hatujawahi kuruhusu
Hamjawahi kuruhusu kutoa mzigo kwa manual.
kutoa mzigo kwa manyo hata kidogo.
Si kwamba kuna connection ya walioko kwenye mtambo wa TANSIS kusizi operation ili huku manual itoke?
Hapana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo hapana, kwa sababu mfumo unaposimama operations zinasimama.
Hakuna hicho kitu.
Ndio maana kuna shida hiyo. Hatuwezi kuruhusu unless kulikuwa na documents ambazo tayari zilikuwa zimeshakuwa fed kwenye mfumo, lakini labda hazijapata print out, utaziona. Ndio maana utaweza kuruhusu yale ambayo tayari yameshaingia kwenye mfumo, lakini kama container lolote au mzigo wote hujaingia kwenye mfumo haupiti. Ndio maana tunakuwa na hiyo shida, mfumo bandari inasimama, na ndio njia ya kudhibiti mapato.
Na kwa hiyo wewe uko comfortable na mifumo yetu tulionayo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, niko comfortable. Niko comfortable, isipokuwa tunachosisitizana sisi wenyewe kwa wenyewe ni kwamba tuhakikishe hiyo mifumo tunaisimamia isiwe down, kwa sababu kama mfumo unakuwa down kwa sababu ya umeme, hilo tunaulizana kwa nini kusiwe na standby generator kwa mfano, kwa sababu mifumo inakuwa na server.
Ndio.
Hizi server lazima ziwe na uwezo wa kuhimili masaa mengi, kwa sababu bandari bila hiyo mifumo haiendi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.